Yes. Hello my country people. This is Director J kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana for your support, for your love and for your everything. You guys have been very supportive to this team or this channel. I really do appreciate. Sometimes we might take things slow, but we believe tunafanyanga kitu na akili, si kufanya kitu tufike mahali tuchanganyikiwe ni nini tutafanya next, kwa sababu we are dealing with reality things. That's why sometimes we might take time before we handle the cases, na pia tunawahudhi kidogo, lakini we apologize for that, but we still keep on moving. Today, being on Thursday, nimepata a different call. Ukiniangalia niko mtaa tofauti sana. Na hii simu nimepata ilikuwa a very important one, ama a very, I don't know how to tell it, but nimepokea simu kutoka kwa mama ya Baba Gift. You understand that the story imekuwa too hot and maneno mengi yakakuwa mengi, so ameniambia mawili matatu, sijui anataka kusema nini, but niko na yeye ndani ya nyumba. Labda mama, habari?
Nzuri sana.
Nimeshukuru sana kwa kuwewe kunikaribisha hapa. Nasema ni asante sana. Uko namna gani ama ni nini haswa umeniitia hapa?
Nimekuita sababu Albanus ameanza kutuma kwa mtandao na msichana mwingine ambaye si bibi yake.
Albanus. Oh, unajua hatujamzoea hivyo.
Albanus ni mtoto wangu.
Tumemzoea kama Baba Gift. Okay.
Okay. Anaitwa Akera Albanus. Nimeona picha kwa mtandao. Akiwa na msichana ambaye mimi simjui. Simjui. Ukienda kwa kijiji, society na kuangalia, inauliza, hey, kwani kunaendaje huku? Sasa nimetravel all the way kuja hapa kujua ni nini inaendelea.
Okay, mom, first of all, naweza taka kukushukuru kwanza kwa kuniita hapa, ila ningetaka kuuliza maswali mawili matatu. Wewe umesema huyo msichana hamjui. Nafikiri umesema hivyo.
Simjui kabisa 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 kabisa, sijamuona, simjui kabisa.
But msichana mwenyewe alisema ametolewa mahari.
Na nani? Labda alipeleka wazazi wengine, lakini si mimi. Mama yake Albanus hapana.
Okay. Na what about Mama Gift?
Mama Gift namjua. That's my daughter-in-law. They've been married for 12 years. Hasa mwingine sijui ametoka wapi.
Wewe kama mama, in these 12 years vile umesema, umejua Mama Gift kama mwanamke ako aje?
Mzuri sana. She has been a blessing in my house. She's always good. Sasa nashindwa sasa, hata nikipigia kijana wangu simu hachukui.
Hachukui simu yako.
Hachukui simu yangu. Sasa nataka kujua huyu msichana ni nani.
Wow. Okay.
Na nimemlea vizuri. I've been married for over 20 years. I've brought him well. Sasa hiyo ni kun backstab. Society inaniona nikiwa aje? Kutuaibisha kwa familia. He's the firstborn. Anaonesha siblings wake nini? Ati anaweza kuwa na mtu mwingine nje.
Kwa marriage yenu, kushapatikana any polygamy in your
No, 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 no. Hakuna, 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 hakuna.
But according to him, maneno yake alisema ako able kuwawezesha ama kuwaeka hao wanawake wakiwa wawili kwa boma. So haoni kama hiyo ni shida. Na halafu maneno ya side chick ambaye huyo msichana mwingine sijui kama unamjua, akasema yeye ako sawa, ashapelekwa mahari and everything is okay, kila mtu anajua, yeye ni bibi ya
Okay, how? In which tradition? Mahari lazima mimi na baba yake tupeleke mahari. Lakini hiyo mpango ingine sijui ni ya wapi hiyo. Hata msichana mmoja sijui aje sasa.
Lazima angekuja kwetu atuambie. Na tena bibi wa pili ni wa kazi gani? Amemalizana na huyu? Amemalizana na fizi hao wengine? Huyo mwingine ni wa kazi gani?
Not yet.
Hajafika kupata bibi wa pili. Na kwani yeye ndo ataanza? Babu zetu, baba yake hajafanya hivyo, ni yeye ataanza. Alafu tunaona kwa mtandao huko na sokoni ukienda, oh Mama Albanus, oh Mama Albanus. It's very shameful. Very, very shameful.
I'm sorry.
Nimekasirika, ndio sababu nimekuja Nairobi nijue huyu msichana ndio nani ananifujia ndoa ya mtoto wangu. You have never had a problem with Mama Gift hata siku moja. Hasa huyu mwingine sijui ametoka wapi.
Hai. According to vile anaongea, yeah, anasema ako ready, the girl anasema ako ready ku settle. And okay, you as a, ama you being a mother, umechukua mkondo mgani ama mmefanya nini kama familia ili kuprotect hii ndoa ya mtoto wenu?
Ndio sababu nimekuja Nairobi.
Okay.
Nikimpigia Albana simu aje, haji. Sasa nikaamua mimi mwenyewe nikam all the way nikuje nijue ni nini.
Na vile umeniita hapa, kuna wengine umeuita? Vile umeniita.
Nimempigia nikamwambia aje, hata Mama Gift.
Okay. Oh, wote wanakuja hapa.
Wanakuja wote.
Hey. Na mama, unajua hao watu wakikutana hapa inakuanga ni
Wacha waje, wacha waje, mimi ni mama yao, sitashindwa. Wacha waje wote hapa.
Huku umeniambia wanakuja wote, unajua I could have come prepared.
Wacha waje because kesi huwezi fanywa na mmoja kwa kando, mwingine hapa, mwingine hapa.
Yeah.
Wewe nakwambia hivi, wewe nakwambia hivi, mwingine wacha waje wote hapa.
Wewe umeshajaribu kuongea na huyu msichana? Umeshaisikia sauti yake ama kuongea naye?
Hapana. Hapana.
We. So saizi umeita nani na nani na nani? Umeita nani na nani na nani?
Nimeita Mama Gift na Baba Gift.
Okay. Ulikuwa hapo mbeleni, ulikuwa umesema ukipigia Baba Gift akuje hakuji. Sasa umesema umemuita, sijakuelewa kidogo.
Nilipiga simu nikapata huyu msichana amechukua simu, msichana ambaye simuelewi.
Msichana oh, au kadogo ako?
Hata simjui ndio nani. Ni mwanamke aliyechukua simu. Nikamwambia tafadhali ambia mtoto wangu aje wapi?
Okay.
Kuna mkutano kwa nyumba na niko kwake kwa nyumba aje.
Na akasema nini?
Wanakuja.
Alisema wanakuja pamoja.
Msichana alisema anakuja.
Oye, oye. Ai. Okay. So, okay, in these 12 years, Mr. Albanus, umemjua aje? Umemjua?
He's been a very straight boy. I've brought him well. Sasa hii maneno sijui imetoka wapi. Sijui, sijawahi fikiria anaweza fanya kitu kama hiyo. Alafu anafanya secretly. Tunaiona kwa mtandao.
Huh?
Hajawahi kuwa na maneno. Na hajawahi kuwa na issues. Issues imeanza kuja tu juzi juzi.
Mama Gift nilisikia pia Baba Gift mwenyewe akisema she's a very hardworking woman.
Very.
They have been hustling, wametoka from nothing to something.
Yes. Hata wakilala chini, wakinunua kiti ya kwanza, TV ya kwanza, wamenunua pamoja. Walianzia huku chini.
Yeah, I remember her words wakisema ati walikuwa wanaishi nyumba, wanafungiwa nyumba ya mabati.
Na ya mchanga chini haina hata stima.
Mchanga.
Sasa angalia nyumba vile kuwa mzuri, ati ndio mwanamke anaingia.
So
it is very hurting. Because huyu mwanamke alikuwa wapi wakiwa na nyumba ya mabati?
So, okay, kabla hawajafika na ukawasikiza ama ukatoa nini, mimi kama mwanahabari ama nikitaka kujua kidogo kuhusu, ningetaka kujua msimamo wako uko wapi?
Msimamo mimi ni Mama Gift.
Okay.
Huo ndio msimamo wangu. Ni Mama Gift. Huyo mwingine mimi sijui ni nani.
Okay. Nimefurahia sana kujua na ni vizuri. Kule nyumbani kando na nyinyi, hii habari imeenea nafikiri. Vile imeenea hivyo, society inasema nini?
Sasa ni kuchekelewa tu, ni aibu. Hizi ni mambo ya aibu sana. Because kila mtu anaangalia the perfect family, the good family. Alafu sasa kitu kama hii itoke. Watu wakiwa na mashida, Haya, twendeni huko huku, mambo itatatuliwa. Na sasa nyumba yangu sasa ndio inachomeka. Na mimi ndio lazima nyumba za wengine huko.
You mean you are a counselor ama okay. Sijakuelewa hapo.
Nasema watu wakiwa na mashida huko nje watakuja kwangu.
Kwako. Home sasa.
Yes, couples they come, tunaongea, wanasuluhisha mambo, because my family has always been straight. Alafu sasa kitu kama itoke kwanza kwa mtandao.
I'm sorry.
It is very painful and very shameful. Very, very shameful. Hata babake sijui atataki, sijui atakutenda aje sasa.
Is he aware of this?
Yes, he is.
Na wewe kutangulia kufika, mbona mko andamana wote pamoja?
Sababu yeye aliona akikuja hapo ataharibu maneno kabisa kabisa kabisa.
Atakuja vita.
Atakuja vita, yeye ni wa vita. Because hatujamlea kijana akiwa hivyo. Alafu amekuwa mkubwa, amesettle, amekuwa na nyumba mzuri, pesa imeingia vizuri, ndio unaanza kuona maskati zingine huko nje.
No, it's not good.
Iwezekani, it is not good.
Yeah, it's not good.
Even biblically it is not good. Na sisi ni Wakristo.
Ni kweli. Oh. Enyewe hata mimi ilinikalia ngumu from the way Mama Gift hata aliongea. Unajua, according to venye nimemjua, she's very understanding and respectful woman, kwa sababu hata saa hizi anasema mume wangu. You know, ingekuwa ni wanawake wengine.
Angekuwa pack.
Yeah, na akaenda.
Akaenda.
Yeah. So nimeshukuru sana kujua na kujua hayo machache. Nao nafikiri saa hizi ni wao tutakuwa tunasubiri. Sijui, najua sikuwa nimejipanga ungeniambia wanakuja huku, ningekuja na bouncer. I've met them wote and hawasikizanangi.
Mi watanishinda.
Are you sure about Bella, see, tell her.
Nah, watanishinda mimi.
Mimi jina mama anaweza wasikiza.
Hapa hawana choice.
Okay. Itakuwa ni furaha sana wasipo behave vibaya. Na pia inaweza kuwa ni furaha yangu at least uwashikanishe pamoja tena, ama uondoe hii shetani ambayo inaingililia, kwa sababu kama Baba Gift atakuja hapa na Mama Gift wakiwa wawili, I'm very sure wanaweza toka wakisikizana ama wakiwa na better position. Lakini ule msichana akiongezeka, sijui yule jamaa ako aje. Nafikiri kuna vile kichwa ina rotate kidogo akikuja, so sijui vile huta handle wewe.
We'll cross the bridge when it comes there. We shall cross that bridge.
Have you ever come, okay, umesema wewe ume cancel ndoa zingine pale. Have you come across kitu kama hii? Ushai handle kesi ingine kama hii ya maybe ya nini? Ya ndoa ingine? Ushai handle?
Yeah.
How was the feeling?
But sasa hiyo hakukuwa na mtoto. Unajua it was easier because hakukuwa na mtoto.
Kutoka wapi?
The second party.
Oh, the second party. No, okay, yes, hata umefanya vizuri umeongelea hapo kwa mtoto. Now this the third party, I guess, ako na mtoto. The girl vile ako na mtoto. You as a mother, what are you going to do? Ama what do you think unaweza fanya? No, tuseme waachane. What about the kid?
Mtoto kama ni Albanus, we shall raise that kid. Mtoto hana hatia yoyote. We shall raise that kid. Lakini yeye na Albanus, mm-mm.
What if the mother aseme kama mnataka kusaidia mtoto, not unless akuwe ndani ameolewa.
Mm-mm. Hatuna polygamy kwetu na tutaanza saa hii. Hatutaanza saa hiyo, nimekataa. Mimi ni Mama Gift najua. Kama ni mtoto, mtoto hana hatia yoyote. Kama ni fee, atalipiwa. Lakini uhusiano hiyo nimekataa kabisa kabisa kabisa. Wakitaka huko, lakini si kwa boma yangu.
Okay. That is good. So saizi mi sijui kitu nitafanya. I guess we'll have to wait for them. Mwenye atakuja ni sawa.
Wakuje haraka sana.
Okay. It's okay then. Bella, I think we have to cut.
Yes.
Wangoje na sijui. Sawa. Okay. Asante sana mam. Nimeshukuru sana kwa kunikubalia ama kukuwa na mimi, kuniitikia ama kuniita, kunikaribisha hapa. Asante sana. Nafikiri kila kitu kitaenda salama. Asante. So guys, alikuwa amepiga simu, akasema amekaribia. Na the funny thing ni the side chick ndio amepiga simu kwanza. Na mi according to mimi nimefikiria nikaona it's good kama mom, right? Kwa sababu you guys mnajua side chick venye mimi na yeye venye tunapelekana. Akiweza niona hapa inaweza kuwa noma. Ningetaka yeye mwenyewe, because mom, I guess you want to know more about this guy.
Yes, yes.
And I know you are very angry with her.
Very.
But ndio piga. Okay, chukua simu yako.
Hello.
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 Hello, ma'am.
Yes.
Ya mzima?
Nzuri.
Niko hapa hili.
Aya, ingia ndani. Ingia ndani.
Haichukuliwi. Think na. Anaongea? Okay. Sawa. Fanya hivi, kwa sababu mi naona hivyo. I think akinipata hapa she might not behave kwa sababu naweza venye anaongea. Iwe
Eh.
Ni floor?
Fourth floor, mlango ya mwisho.
Okay. You see, try hata kama utakuwa na hasira, try to yeah, umuone venye ana okay, sikwambii
Nikuwe calm. Okay, I won't talk much there.
Okay. It's okay. Sawa. Siku tutafita.
Ndio ningoje, ujue watakuwa na kelele. Warrant tu wa.